Nimeokoka, nampenda Kristo. Kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Bishop James Maina Ng'ang'a. Ni baba yangu wa kiroho, nampenda kabisa kabisa. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu, na si maisha yangu peke yake, amekuwa wa baraka pia kwa hii ministry Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu tangu mtumishi wa Mungu Pastor David atusomee ile kitabu ya Ayubu 8, kitabu ya Ayubu 8 mstari wa 5, nimepata kujua mambo mengi sana ya Mungu na kile Mungu anahitaji tufanye kwa maisha yetu ndio apate kutubariki. Na nilipokuwa hivyo nikinyenyekea na nikiomba Mungu, Mungu amenifundisha mambo mengi sana na Mungu amenifunulia mambo mengi sana kwa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo mengi mengi hata sijui ningepata nini, lakini kwa sababu ya kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu amenifundisha mambo mengi sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu aliniambia katika hiyo kitabu, ukinyenyekea nitaamuka. Ukinyenyekea naweza kuamuka. So tunapoendelea kunyenyekea kwa Mungu, tujue si kwa kanisa ya Easter Church peke yake anaweza kuamuka, bali anaweza kuamuka mpaka kwa biashara yako, bali anaweza kuamuka mpaka kwa uzao wako, bali Mungu anaweza kuamuka mpaka kwa wazazi wako na ndugu zako.
Amen. Amen.
Naomba utusomee mtumishi wa Mungu kitabu ya Ayubu 8 mstari wa 5. Ayubu 8 mstari wa 5.
Ayubu 8 mstari wa 5, Biblia inasema, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi. 6. Ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Amen.
Amen. Ikiwa wewe usafi na mwelekevu, Mungu angeamuka kwa ajili yako. Tusomee namba 4 yote mpaka 5.
4. Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako.
So niko na mahubiri mara mbili. Niko na mahubiri ambayo inasema ufalme wa Mungu hatutapewa, tutanunua. Na niko na mahubiri ingine ambayo inasema ukipoteza nafsi yako utaipata. Ni gani ambayo mnataka niumahubirie leo Easter Church? Mngechagua gani Pastor David? Ulimwengu, yaani ufalme wa Mungu hatutapewa, tutanunua. Ingine inasema ukipoteza nafsi yako unaweza kuipata baadaye. Subiri gani?
Ufalme wa Mungu.
Betty? Pastor David? Yes, nitakuunga mkono tu Pastor. Ukipoteza nafsi yako unaweza kuipata hapo baadaye. Maana saa hii kitu ambayo tunaweza fundisha watu ni kupoteza nafsi ili baadaye ukaipokee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kupoteza nafsi na baadaye kuipokea. Ambia mtu lazima upoteze nafsi baadaye uipokee. Muulize nafsi ni nini? Amekwambia nafsi ni nini? Aha. Nani amekuelezea kama nafsi ni nini?
Nafsi ni nini? Tuambie pastor, rafiki yako amekwambia nafsi ni nini? Yes. Tunataka tuombe kusikia Magi. Nafsi ni nini?
Mimi kuelewa kwangu nasema ni kama vile maisha yawe magumu, yawe magumu zaidi, lakini baadaye yawe mazuri.
Mpatie Katweri, nafsi ni nini?
Nafsi ni kile mtu anafikiria ama kile anatamani.
Kila mtu anafikiria ama kila mtu anatamani. Mpigie makofi. Aha. Hawari, ningeomba ukae hapo nyuma ya Sharon utuambie nafsi ni nini? Nyuma ya Sharon ama hapo pia. Yes, nafsi ni nini?
Nafsi yenye unatarajia kile unataka, baadaye utapata kitu yenye utapata.
Kile unatarajia.
Alafu baadaye nafsi ni kama kitu yenye unataka leo, baadaye pia unatarajia ingine ikuje mbele yako.
Hiyo ndio nafsi. Mpatie Sharon. Nafsi ni nini Sharon?
Naweza sema ni kama kitu yenye iko ndani yetu yenye inatufanya tu, yaani kuna kitu ambacho kinachambua mambo ambayo yako kwa akili yako, inakuonyesha labda uchague ile ama uchague ile.
Hiyo ndio inaitwa nafsi. Mungu akubariki sana, mpigie makofi. Mbeti, tunaomba kujua nafsi ni nini? Nafsi, nafsi. Nafsi. Lindo Ngai, tunakutaka hapo tuambie nafsi ni nini? Mpatie Mbeti. Nafsi. Nafsi, nafsi. Mpatie Pastor Francis atumalizie nafsi ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiria kwanza ningejaribu kuangazia kuhusu vitu vitatu.
Amen.
Kimoja ni roho, nafsi na mwili.
Amen.
Sisi ni roho
Sisi ni roho,
ambayo iko na nafsi
iko na nafsi,
ambayo iko ndani ya mwili.
iko ndani ya mwili.
Kwa hivyo nafsi ni hali ambayo haiambatani na mambo ya nje,
Ni kitu ambayo haiambatani na mambo ya nje,
ni mambo ambayo yanafanyika katika akili.
akili.
Yeah.
Yes, mpigieni pastor makofi. So nafsi ni kama feeling. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi ya mtu ni kama feelings ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unasikianga namna gani? Unapoona mchele iko na nyama, halafu unaona mkimo iko na matumbo, unafikirianga nini? So nafsi yako inakuondoa kwa matumbo, inakupeleka kwa biriani. Hiyo ni nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Inakwambia hii ile ukichukua matumbo ni ngumu ngumu, lakini ukichagua biriani hiyo ndio kidogo imeongezeka, ni kubwa sana, ni kubwa. Yaani nafsi ni kitu ambayo inaongeanga ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitu inaongea ndani yako, hiyo ndio kitu inaitwa nafsi. Kitu ambayo inakuongelesha, inakwambia hamka enda, inakwambia saa imeisha, inakwambia naenda saa 10 mahali fulani. Hiyo inaitwa nafsi. Na Biblia inasema wakati utaiua hiyo nafsi, Mungu anasema ili unione lazima uue nafsi. Atakaye kuua nafsi ataiokoa baadaye.
Maana nafsi si kitu inakufa, ni kitu inaishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo huu mwili utakapokufa, hiyo nafsi ndio sasa itaishi kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwili utakapoangamia, nafsi yako ndio sasa itaenda kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So utakapoua hii nafsi, hii nafsi lazima uwe hii nafsi kwa mambo ya zamani. Mambo ya zamani yenye ulikuwa unafanya kwa ujinga ujana wako, unayaua. Wakati umeokoka, unaenda to another step, unakuwa na new nafsi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu ambao wako katika mataifa, nafsi zao haziwezi kuwa kama watu ambao wameondoka kwa mataifa wakaenda kwa Mungu kwa njia ya kuokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So inafaa uokolewe, inafaa uokolewe kwa damu ya Yesu Kristo, ndio nafsi yako ipate, hiyo nafsi ya kale ipate kukufa, ndio ukuwe na nafsi ingine inakwambia si lazima niondoke kanisani saa hii. Kwanza Biblia inasema siku ya Sunday ni ya Mungu. Ukuwe na nafsi inaweza kuambia leo ni siku takatifu ya Mungu. Hata watu wakisikia kutoka waende, unasikia bado ubaki na keyboard. Hata watu wakisikia waende nyumbani, wewe bado unasikia kubaki kanisani. Hiyo inamaanisha umeua utu wa kale, ukavaa sasa utu ambao ni wa Mungu, yaani uko na nafsi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee kitabu ya Matthew 16 mstari wa 24. Mathew 16 mstari wa 24. Mathew 16 mstari wa 24.
Mathayo 16 mstari wa 24. Biblia inasema, wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Kujikana ni kukataa hiyo nafsi. Vile inakuambia huyu msichana ni mzuri, unaiambia no, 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 no. Hii chakula kula, kula chakula, usifunge leo, kuna harusi, unaiambia no, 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 no. So mtu akitaka kunifuata lazima akane hiyo nafsi, hiyo nafsi ambayo inamwambia afanye hivi ambavyo si kitu ambayo kinapendeza Mungu. Tusomee tena mpaka 28.
Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
So mtu ambaye atakayepoteza nafsi ni mtu ambaye hatataka kutawaliwa na nafsi. Mtu ambaye atakataa kutawaliwa na nafsi. Nafsi inakuonesha fanya hivi, fanya hivi, na ni vitu ambavyo unajua si vizuri. Kama utakataa kutawaliwa na nafsi, basi hiyo nafsi yako utaipata baadaye. Lakini ukitaka kutawaliwa na nafsi ama ukitaka kuokoa nafsi, basi hiyo nafsi yako utaipoteza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni vizuri ukubali kupoteza nafsi kuliko uokoe nafsi, yaani ufanye nafsi yako kufurahia maisha, lakini baadaye hiyo nafsi yako ikapotea. 24 to 28.
Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
Ndio maanake Yesu anauliza, kwani atafaidiwa nini mtu? Kwani atapata nini mtu? Kusema mtu atafaidiwa nini ni kama kumaanisha kwani atapata nini mtu akipata ulimwengu mzima lakini nafsi yake ipotee. Wewe Mungu alikuumba muabudu, lakini hukuabudu Mungu, ulikataa sheria za Mungu, ukaoa wanawake. Kuna mwanamke anashika sikio, kuna mwanamke anashika nguo, kuna mwanamke anashika shati, wote wanasema huyu ni bwanangu. Lakini sasa utafaidi nini? Hata kama utapata ulimwengu wote, hata kama mapuri nzima, hizi ghorofa zote zitakuwa zako, hata kama ghorofa nzima ama mapuri nzima, hizi magari zote zitakuwa zako, utafaidi nini wakati umepoteza nafsi? Nafsi ndio Mungu anatamani kwa mwanadamu. Mungu hataki mavazi yako, Mungu hataki nywele zako, Mungu hataki nguo zako, Mungu hataki kukonda kwako, Mungu hataki kunona kwako, Mungu hataki maringo yako, lakini Mungu anataka nafsi yako. Na nafsi yako ndiyo ya thamani, na ndio shetani anaitafuta. Shetani hatafuti kazi ya mikono yako, shetani anatafuta nafsi yako. Ndio maanake anakuonesha kazi ambazo zitapoteza nafsi. Shetani anapenda akuoneshe kazi ambazo zitapoteza nafsi yako. Shetani anapenda akuoneshe pesa, nenda ukatafute pesa. Hapo ukiwa kanisani anaweza kuongelesha, akwambie unadaiwa pesa ngapi shuleni, kwa sababu achafue nafsi yako, kwa sababu nafsi yako isimuone Mungu. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ambia mtu jirani, poteza nafsi yako, utaiokoa baadaye.
Jirani, poteza nafsi yako, utaiokoa baadaye.
Ni heri kupoteza nafsi,
Ni heri kupoteza nafsi,
maana utaiokoa baadaye.
maana utaiokoa baadaye.
Usikubali shetani akuibie nafsi yako kwa kuonesha mambo ya dunia hii.
Usikubali shetani akuibia nafsi yako kwa kuonyesha mambo ya dunia hii.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusikubali shetani atuoneshe mambo ambayo yanaiba nafsi zetu zilizo za dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati shetani anakuambia usifunge na wengine wanafunga, si eti hataki ukule na si eti anapenda ushibe, anapenda aibe nafsi yako ukuwe kinyume na maandiko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati shetani anakuonesha ulevi, si kwa sababu kuna kitu anafaidi ukilewa, lakini ni nafsi yako ameichafua. Wakati ungekuwa na nafasi ya kusoma Biblia, ndio sasa unasema mimi yangu, kwani hamjapika chakula? Yaani hauna nafasi ya concentration na vitu ambavyo ni vya maana. Lakini wakati unaongea vitu vya ujinga, hapo ndio shetani anapata kufurahi. Hapo ndio shetani anapata kuona sasa amekuchukua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani hafaidi kwa kushiba kwako, shetani hafaidi kwa kulewa kwako, lakini anafaidi kwa sababu amekupotezea nafsi. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Mwambie shetani shindwe in the mighty name of Jesus.
Shindwe pepo in the mighty name of Jesus.
Wakati shetani anakushika, unashindwa kwenda kwa revival. Si eti kuna kitu umemfaidi kwa kufanya biashara, lakini ameibia nafsi yako kitu. Kuna kitu ameiba nafsi yako isipokee. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Tusomee namba 25. Namba 25.
Verse 25, Mathayo 16:25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
26.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Kwa nini sasa umepata hasara? Kwa sababu shetani alikupatia dunia nzima. Alikuonesha pesa unastahili kutafuta. Alikuonesha unastahili kuzaa.
Sana. Na si vibaya kuzaa. Amen.
Amen.
Na kufanya kazi si vibaya. Amen.
Amen.
Na nini ingine si vibaya, na kuomba si vibaya. Lakini shetani kuna vile anatumianga mbinu zake. Kitu ambao ni nzuri anakufanyisha wakati ustahili kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwani utaniambia Magi, kukataa kwenda kanisani na kushinda kwa kitanda, huyo ni Mungu?
Ah.
Eh?
Ah.
Huyo sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, pastor.
Amen.
Saa hii ukioa niko kwa honeymoon, hauendangi mkesha, huyo ni Mungu? Kuna siku tulipiga story nikikusikiliza pastor. Pastor akasema, wacha sasa hivi tumikie Mungu na niende mikesha kwa sababu sijaoa. Ehe, nikasema ehe, kwa sababu ukioa kesha hutakuja. Sikumjibu, nikajinyamazia. Eti wacha nifanyie Mungu kazi saa hii niende mikesha kwa sababu nakuja kuoa. Sasa ukioa kumbe ya Mungu atakuwa ameenda kwa hiyo ndoa. Yaani kwa sababu Mungu wako ni wakati kumenyesha uvae gumboots. Wakati jua imekuja uvae viatu ya kawaida. Yaani sasa pastor unakubali Mungu atakupatia ndoa? Eti wewe niende mikesha alafu nikioa nisiende mikesha. Unakubali hiyo ndoa itakuja? Kuna vitu inacheleweshanga baraka zetu tu, maneno ambazo mnazipanga lakini hamjui.
Amen.
Acha niende mikesha tu alafu nikioa najua anaweza kushindwa. Mungu atakuambia uende miaka 16 kesha. Yeye faida ya Mungu sio ndoa yako, faida ya Mungu ni nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eti wacha nipate kagari alafu uone vile nitakuwa na kanyorosha ndio wanijue. Utasubiri sana uoneshe watu. Utasubiri sana uendeshe kagari watu wajue. Lakini ungesema Mungu, hakika nimekuwa maisha si mazuri, na ungenipatia gari at least baba, watu waone nakupenda. Si Mungu angeonesha watu unampenda? Maana vitu vizuri vyote amesema ni wale wanipendao.
Amen.
Tusome hata 2 Corinthians, 1 Corinthians 9. 1 Corinthians 9 nasema kuna vitu macho haijaiona, masikio haijasikia, wala kutafakari kwa moyo wa mwanadamu, vitu ambavyo nimeandalia wale wanipendao. So ungeambia Mungu at least watu waone unanipenda, ai, Mungu angechelewa.
Amen.
Nawaambianga, ambia Mungu nipatie pesa nikupelekea kwa kanisa lako, alafu angalie sitaletwa hata nyama utakula na ukulangi nyama. Lakini kwa sababu hujui kile Mungu anapenda ufanye hivyo, ndio maana yake unakaa hivyo siku zote. Lakini ungemwambia Mungu nipatie at least 10,000 wiki hii nikupelekee 2. Kwa nini Mungu asikupatie na napata faida ya 2? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 So atafaidiwa nini akipata mtu akipata ulimwengu mzima lakini nafsi yake aikose? Atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu mzima lakini nafsi yake aikose? Tusome namba 27. Namba 27.
Verse 27. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
So Yesu Kristo ama mwana wa Adamu hatakuja katika ulimwengu pamoja na malaika wake, na hapo hapo ndipo atamulipa kila mtu. Hapo hapo ndipo atamulipa kila mtu kadri ya matendo yake.
Amen.
Sio matendo yako ulifanya nini? Tutalipwa kadri ya matendo, na nafsi yako ilikudanganya, tutalipwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tutalipwa kadri ya matendo yetu, na nafsi yako ilikudanganya, hukufanya mapenzi ya Mungu, Basi wewe dada utalipwa nini? Muulize jirani yako atalipwa nini? Mwambie wakati ulidanganywa na nafsi yako utalipwa nini?
Wakati ulidanganywa na nafsi yako utalipwa nini?
Mwambie kama unataka kulipwa basi jikane.
Kama unataka kulipwa, basi jikane.
Basi jikane nafsi yako.
Basi jikane nafsi yako.
Hapo ndio kupoteza nafsi,
Hapo ndio kupoteza nafsi, ndio baadaye.
ndio baadaye uipokee. Kuna kukana nafsi, unakataa. Sasa roho inakuambia aka kasichana ni karembo, lakini unasema wewe ni mwongo, usinidanganye bwana. Unaikana na automatic unajua hicho ni kitu kinaongea ndani yako, unakikana kabisa. Huyu msichana ni mrembo, na unakataa, unajifanya hujamuona, hata unasema hata si mrembo. Na unaona ni mrembo, lakini unajitia nguvu, hata si mrembo, hata kirefu, hata ni kinono sikitaki. Kwa sababu ya nini? Ili nafsi yako usiipoteze. Mali na kuelekeza unaikataza, unaikana. Unakuwa mnafiki kwa hiyo nafsi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mali na kuonesha vitu unakuwa mnafiki, unakataa hizo vitu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nafsi viungo zinapigananga na roho. Nafsi yako inaweza kuambia vitu vizuri ama ikupoteze. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So huu mwili Mungu alitupatia ndio unatufanya tu tusiende mbinguni, kwa sababu uko na viungo, uko na nafsi, na nafsi ndio tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ama feelings. Hatuwezi kuita tamaa, feelings. Kitabu ya Luka 14:27. Luka 14:27 tusome, man of God. Tunataka kusikia mambo ya nafsi.
Luka 14 verse 27. Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima.
Luka 14:27. Luke 14.
Luke 14 verse 27. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Yaani mtu ambaye asiyechukua msalaba na kuja nyuma yangu. Kwa nini ukuje nyuma ya Mungu? Uangalie matendo ya Mungu yale anafanya ukifuatilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini tunapanganga kwaya tunasema viongozi wakae mbele? Kama leo tunaomba Gatwiri next Sunday, usikuange kwa line ya youth. Ukuange mbele ya youth. Kwa sababu gani? Ukikuwa mbele watafollow your what? Actions. Lakini ukiwa kwa line wengine hawataona vile unafanya. So utawatia aibu wote wanakuangalia huku upande. So next Sunday ukuwe mbele. Ndio kila mtu aconcentrate kuangalia mbele. Maana line ni ndefu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Yesu akasema, yeyote ananipenda abebe msalaba wangu, ajitwike msalaba na akuwe nyuma yangu, tuende na safari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unapenda Yesu Kristo, ujitwike msalaba wake, ama kazi zote ambazo Yesu Kristo anafanya usibebe. Usibebe wapi? Hapa. Alafu umfuate. Anakuambia tuombe, mkaombe. Anakuambia tuimbe, mkaimbe. Tukahubiri neno, mkahubiri. Yale mambo yote Yesu Kristo alifanya, uyabebe, umfuate, mkayatende. Maana sasa alikufa lakini ako hai. Bado ako ndani yetu, ako hai. Kwa mfano wa Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mahali popote unaenda, unaendanga na Yesu Kristo as the Holy Spirit.
Spirit.
Alisema nimeenda, lakini nitamuomba Baba yangu awaletee Roho Mtakatifu ambaye atawafundisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So huyo Roho Mtakatifu, Biblia inasema si watu wote walimpokea.
Si watu wote walimpokea. Kwa nini? Kwa sababu si watu wote walijitwika msalaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati umejitwika msalaba wa Kristo, hapo ndipo sasa Roho wa Mungu anapata nafasi kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si wote waliompokea huyo Roho kwa sababu hawamuoni, lakini nyinyi mmempokea kwa sababu mmekwisha kuwa wangu. So wale wamekwisha kuwa wa Kristo wako na nini? Na misalaba. Wako na misalaba, wamebeba. Kazi za Kristo wamezibeba. So mmekwisha kuwa wangu kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Tuendelee, man of God 27 14:27.
Luke 14 verse 27. Biblia inasema mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini tumeambiwa tupige mahesabu? Yesu amesema ujitwike msalaba unifuate. Na akawapatia for example mzuri. Ni nani kwenu angependa kujenga mnara ama kujenga nyumba asiyeketi chini kwanza na kupiga mahesabu, ili kwamba asiye akashindwa kumaliza ile mnara? Watu wakamdhihaki wakisema ameshindwa kumaliza ule mnara. Naye Yesu Kristo anawafundisha nini as Christians? Kama unataka kuwa Christian, si uamke usiku, mimi ni mtakatifu. No, keti chini upige mahesabu. Nikikuwa Christian nitafaidi nini kwa maisha yangu? Nitakapokuwa Christian ama nitakapoishi katika utakatifu miaka yangu yote, faida yangu itakuwa ni nini? Nitakapofanyia Mungu kazi, faida yangu itakuwa ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo ukipiga mahesabu itakuwa sasa utapata kujua pia, hata nikifaidi, nikichukua vitu zote za ulimwengu huu na mikono yangu na kazi za mikono yangu, kurauka asubuhi sana, kurudi kuchelewa, hata nikifanya hizo kazi zote nikipata mali, baadaye itanifaidi nini wakati nimeenda jehanamu kuchomeka? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hataki tukue katika utakatifu ambao hauna mahesabu.
Amen.
Ambia mtu usikae kwa utakatifu hauna mahesabu. In the name of Jesus. Maana utakatifu hauna mahesabu unafanya watu wanachoka. Utakatifu ambao hauna mahesabu unafanya watu wanashindwa, kwa sababu hukujua nikikamilisha hii kazi faida yangu itakuwa ni nini? Na kwa sababu huoni faida ya kukamilisha ile kazi, inakuwa ni hasara ya nafsi. Si eti upendi Mungu, unapenda Mungu, lakini hukupiga mahesabu. Na kwa sababu hukupiga mahesabu, basi you are failure. Utaangamiza nafsi kwa kutopiga mahesabu. Ndio maana yake unaambiwa insha. Wakati wa kuandika insha, nilisoma siku ingine, nilisikia kwa redio ikasema mwanafunzi akitaka kuandika insha, chukua dakika 10 nzima. Dakika 10 nzima ni ya kutafakari the whole story mpaka mwisho. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, nikaamka nikaona kumekuwa nikaona sijui nyota sijui nini zimejaa. Nikachukua maji nikaenda kwa bafu, nikaoga, nikavaa nguo zangu nzuri, nikaamsha mamangu, nikaamsha dada zangu, nikawaambia ni siku ya harusi ya dada yetu Pastor Maria Hairi.
Hey.
Nilipowaamsha wakashangilia, wakafurahi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaenda tukachukua magari. Muda si muda tukaanza kusikia maoni ya magari yakikuja kwetu. Tukaona watu wamejaa as cluster of stars. Unapanga story unamalizana nayo. Unaachwa na 30 unaachwa na 25 minutes. 25 minutes unaandika kitu ikitoka ndani ya akili yako, kwa sababu ni vitu ambavyo ulipanga na ukamalizana nazo na ukaweka full stop. Nikaona pastor ameinua mkono, anaambiwa 1 2 3 ring. Nikaona bwanake na yeye amemvalisha. Nikaona watu wameshangilia, tukapewa chakula, tukaondoka, tukaenda nyumbani. So ukiandika insha hautachukua ming'ang'ano, kwa sababu ni kitu ulitafakari na akili zako. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kitu utaiandika within 25 minutes. Ubakishe dakika 5 ya kusoma na kujikosoa na kuweka full stop. Bwana Yesu apewe sifa. Ubakishe dakika ngapi ya kuweka full stop, na mahali hukuweka vizuri unaweka vizuri.
5.
Hiyo insha utapata 38 out of 40. Lakini kitu mtu anaamka anachukua kalamu, andika insha about your friend. Unakuja unasema my friend is Miriam, she is tall, she like playing football, she like eating mokimo, she like whatever whatever she like. Paragraph ya kwanza hakuna tena. Hakuna kitu ingine, ushaandika the whole story. Ndio Mungu anasema nimechukia wokovu huo ambao hamkuketi mkapiga mahesabu ya kuwa ni nini mtapata mtakapokuwa wokovu, yaani mkukaa kwa wokovu ni nini ambayo mtapata. Na hivyo ndio inaleta kuangamiza nafsi zenu baadaye, maana hamkuipoteza. Ukajua hizi vitu sitang'ang'ana nazo, alafu baadaye nipoteza nafsi. Lakini kwa sababu uliamka ukaanza tu na wokovu, haujui consequences wala advantages of wokovu, wokovu yako haiwezi enda sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia Mungu mtu piga mahesabu.
Piga hesabu.
Huwezi jenga nyumba bila mahesabu, na huwezi kuwa kwa wokovu bila mahesabu. In the name of Jesus. Utakapofanya hivyo, Mwana Easter Church, utaona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye utafanya hivyo, jipigie makofi, shangwe na vigelegele. Wewe ambaye utapiga finders, yani utaweka mahesabu ya vile utafaidika ukikuwa katika wokovu, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Wewe ambaye unajua kuna siku Yesu na malaika watakuja kukuchukua, piga makofi na vigelegele. Wewe ambaye unajua tamaa za dunia hii zinaweza kukosesha nafsi yako, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Wewe ambaye unaenda kuachana na misumbufu ya dunia hii kwa sababu ya Kristo, utwike msalaba wa Kristo, piga makofi, shangwe na vigelegele. Tusomee tena man of God.
Luke 14:27. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumaliza? Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Amen.
Amen. So ni vizuri ukuwe na nguvu ya kumaliza wokovu wako. Nguvu ya kumaliza wokovu ni maombi, kwenda mikesha, kukuwa karibu na mtumishi wa Mungu, kukuwa karibu na neno la Mungu, mpaka upige mahesabu. Hizo vitu zote utazitoa wapi ndio upate kukamilisha wokovu wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Tusomee kitabu ingine ya Luka 12:15. Kitabu ya Luka 12:15.
Luka 12 Mstari ule wa 15 nitasoma. Biblia inasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu umo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Biblia inasema uzima wa mtu, uzima ama maisha yako ama kuishi kwako hakuko katika vitu ambavyo umejitengenezea. Bwana Yesu apewe sifa. So jilindeni na uchoyo. Uchoyo ni nini? Ni nini inaitwa uchoyo, Katwili? Ni nini inaitwa uchoyo?
Selfishness.
Aha.
Ni kama ukiwa na kitu chako na hutaki kumpa mwenzako.
Ukiwa na kitu chako na hutaki kumpa mwenzako, hiyo ndio inaitwa uchoyo ama choyo. So Mungu anasema nyinyi wanadamu mmekuwa na uchoyo, lakini nawaambia leo uzima wenu ama maisha yenu haiko katika wingi wa vitu zenu. So mko radhi kupeana kwa sababu maisha yenu hayako katika vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nitapeana leo.
Nitapeana leo.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of
Kama uzima wangu unakaanga kwa Mungu, na mimi nitapeana vitu zangu. Maana hata ukuwe na vitu gani haitakuzuilia kugonjeka na haitakuzuilia kukufa. Hata ukuwe na magari 10 haikuzuilii beti kugonjeka. Hata ukuwe na Land Cruiser 20 haikusaidii kukataa kugonjeka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So shetani amechukua akili ya mwanadamu akaiweka kwa mali, ambapo sasa kwa mali zake hakuna msaada wa maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hizo mali ambazo uko nazo, kondoo, mbuzi, ng'ombe, hazina msaada wa maisha yako, lakini ungeziacha ukasongea kwa Yesu Kristu, hapo ndio msaada wako huko. Semeni amen.
Amen.
Mwambie mtu ama, mwambie mtu ama, in the name of Jesus.
Amen. In the name of Jesus.
Yes, tunastahili kuenda kwa vitu za dunia beti. Tusikuwe na mawazo ya vitu za dunia alafu hazina msaada kwa maisha yetu. Tuende kwa Mungu ambaye ako na msaada kwa maisha yetu. Mungu ambaye anaweza kuamurisha kunguru kakula. Mungu ambaye anaweza kuwekea Sarepta mwanamke. Elijah hakung'ang'ana. Wakati alifanya kazi ya Mungu hakung'ang'ana. Aliambiwa nenda Sarepta, kuna mwanamke nimeandaa. Akiingia tu kwa lango, ndio huyo mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Tunang'ang'ana kwa sababu tumeenda kwa vitu za dunia tukakataa Mungu. So hiyo progress haiko, hiyo breakthrough haiko, kwa sababu tumekataa Mungu, tumeenda kwa vitu ambazo hazina msaada. Tusomee tena.
Luka 12 mstari wa 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Tusomee tena.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Hapo sasa ni pale kijana akakuja akamwambia Yesu, mwambie ndugu yangu anipe urithi wetu, ama niambie, mwambie ndugu yangu anipe urithi wetu. Akamwambia mimi ni mwamuzi wa urithi, mimi ni mwamuzi wa vitu za dunia, mimi ni mwamuzi wa vitu za dunia. Yesu hakuja kuamua vitu za dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakuja kushughulika na vitu za dunia. Alikuja kuwaonesha twendeni mbinguni. Hakuja etipatia huyu vitu zake. Mimi ni mwamuzi wa ndugu yako, eti nimwamulie akupatia ama asikupee? Mimi ni mwamuzi wa Kaini, eti aue ndugu yake ama asimuue? Nitamkana, nitamwambia Kaini, don't kill your brother. Lakini uamuzi wake ni ile atachagua mwenyewe. So brother yako nimemwambia hapeane vitu, Lakini kama hakuchagua kukupea, it is for his own consequences. Mungu hakuja kuonesha watu, yani Mungu hakuja kulemea watu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kukuambia kile unastahili kufanya, ukikataa kufanya ndio sasa upoteze hiyo nafsi. Maana yeye hachukuangi vitu ya bandia. Yeye anachukuanga kitu ambaye correct. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kama Yesu aliingia hapa kama mwamuzi, basi angekubali Nabothi kuuliwa. Hangekubali Jezebeli amuue Nabothi. Amen, Sharon. Kwani Yesu hakuwa mahali pale? Eh? Hakukuwa mahali pale Jezebeli akiambia mfalme amka ukule na ufurahi. Hakukuwa. Lakini alikuwa anawaonya, wacheni kufanya hizi vitu. Wacheni kuua. Wacheni kufanya ukahaba. Lakini kama utasikia, mwende ukafaulu. Kama utasikia, fanya, uambie kwa hiyo mtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema, mimi si mwamuzi wa ndugu yako, lakini nitawaambia kitu moja, wachaneni na uchoyo. Maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu zake, lakini uzima wa mtu uko katika kutii amri. Bwana Yesu apewe sifa. Uzima wa Mungu uko katika kutii amri. Uzima wa Mungu uko katika wale wampendao Mungu. Hao ndio watakuja kuchukuliwa kupelekwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee mpaka 36, 15 mpaka 36.
Amen. Verse 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, he nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, hule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wataka roho ya wa... Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Amen. Hiyo ni swali. Yule mpumbavu akaambiwa, wewe mpumbavu, unaambia nafsi yangu tulia sasa usherekee kwa hizi vitu umejitengenezea na mikono, kwa hizi vitu nimekuwekea, tulia sasa usherekee. Mungu akamwambia, basi wewe mpumbavu, wewe ambao unaongea na nafsi yako ikiambia itulie, nitakuhakikishia usiku wa leo utakufa. Lakini Mungu akatushauri hapo chini, tuendelee.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asiyejitayarishe kwa Mungu.
Yaani hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye anawekeanga nafsi yake akiba, lakini asijitayarishe ama asikuwe tajiri kwa Mungu. Asijitayarishe kwa Mungu. Yaani hatustahili kuwa na utajiri wa dunia, bali tunastahili tukuwe na utajiri wa Mungu. Maana Mungu ndiye ameweka nafsi zetu. Amen Magi.
Amen.
Kuna kukua tajiri kwa Mungu, kuna kujifanya kukua tajiri kwa Mungu, na kuna kujifanya kukua tajiri kwa dunia. Kujifanya tajiri kwa dunia ni wakati unakimbia kimbia ukisaka vitu zako ukiweka kwa dunia, na hukusaka vitu zako ukiweka kwa Mungu. Ama Biblia inasema nini, Pastor Francis? Tusomee hiyo jina vizuri, wajua sijui kujitayarisha.
Kujitajirisha.
Kujitajirisha. Oh yes.
Kujitajirisha.
Kujitajirisha kwa Mungu. Yao wewe ulijitayarisha kwa vitu za dunia, ukakataa Mungu, ukasanya, ukasanya, ukanunua ng'ombe, ukanunua mbuzi, ukanunua nguo nzuri, Ukanunulia watoto wako gari, baisikeli, lakini kwa Mungu hukujitayarisha,
Huku jitajirisha.
hukujitayarisha kwa Mungu.
Tajirisha.
Hiyo. Sasa kwa sababu hukufanya utajiri wako kwa Mungu, wewe ulifanya utajiri wako kwa dunia, basi nafsi yako umeipoteza. Na kazi yote yule mtu alikuwa amefanya ikaisha usiku huo. Akaambiwa basi nachukua nafsi yako ambayo ulifanya kujitajirisha kwa vitu za dunia, lakini kujitajirisha kwa Mungu, basi nimechukua nafsi yako, umeondoka. Akaulizwa swali, na hizo vitu zako zote ulikuwa unakusanya kusanya hapo, zitaenda wapi? Sitakuchukuliwa na nani? Wacheni tukue werevu. Maana hizi vitu tunakusanya sijui tutapelekea nani, na hatutaruhusiwa kuwekwa nazo kwa kaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mtu jifanye tajiri kwa Mungu. Upatie Mungu mali zako zote. Kuna kitu watu wamekataa na watakuja kujua. Yule kijana akauliza Yesu, nitafanya nini nirithi ufalme wa mbinguni? Kitu ya kwanza Yesu akamuuliza nini? Unatii amri, usiue, usizini, watii wa baba zako na mama zako. Hiyo nilifanya tangia nikiwa mdogo nawe Yesu, kwani hujui? Kamwambia basi hata mimi naona kweli umefanya zote. Kile umebakisha, uza mali yako yote, pea maskini, ujifanyie utajiri mbinguni. Maana roho yako ama nafsi yako haiko katika hii mali ya dunia, bali mimi ndio nimeshikilia uzima wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio tuachane na hizi vitu tunafanya hapa ambavyo havina kitu kwa Mungu. Tuweke utajiri wetu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee pastor, tusikie ushauri ambao Mungu anatupatia hapo chini.
Amen.
Namba 16.
Akamwambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyumba kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, he nafsi yangu, kuna vitu vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na miili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchanga, na Mungu huwalisha. Bora nyinyi mara nyingi kuliko ndege. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine?
Kama hamwezi na kitu kadogo hivi, yaani huwezi kuongezea kidole yako ikarefuka, huwezi kuongezea masikio yako, unaambiwa ni fupi kuwe nene, umeambiwa wewe ni shoti, huwezi jiongezea kwa kuwa wewe si shoti. Kama hamwezi hizo vitu vidogo tu ya kujiongeza tu, hauwezi ongezea hata ka kidogo, basi kwa nini ujisumbue nao mengine makubwa makubwa? Maana kupata mali ni mambo makubwa sana. Kupata mali ni kazi kubwa sana. Kutafuta mali ulete kwako, hiyo ni kazi kubwa. Lakini kujiongeza ni rahisi kwa Mungu. Sasa nakwambia kama unaweza jiongeza, basi wewe unaweza kufanya mengine makubwa. Lakini kama huwezi hiyo ndogo, kwa nini basi ujisumbue na hiyo kubwa? Tuendelee pasa.
Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti.
Kama huwezi hiyo ndogo,
Yatafakarini 26.
25. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua haweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine?
Ambia mtu enda crusade, achana na maneno yako.
Enda crusade, achana na
Ambia mtu enda kanisani, achana na story.
enda kanisani, achana na story.
Mwambie Mungu enda ukapige magoti waabudu Mungu, achana na story.
Enda ukapige magoti waabudu.
Enda ukahubiria watu.
Enda ukahubiria watu.
Tunajifunga tu na vitu ambazo hatuziwezi. Lakini tukikaa kwa Mungu tutafanya mambo makubwa. Endelea Pastor.
Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayapandi, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalbuni, je, hata watendea nyinyi zaidi, enyi wa imani haba?
Kama Mungu anatendea makunguru, kwani hata watendea zaidi mkifanya kazi zake? Mwambie mtu acha kujifunga akili.
Wacha kujifunza.
Piga mahesabu. Amen. Tuendelee Pastor.
Nyinyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopunguka katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu.
Uzeni mlivyo navyo, mkatoe sadaka ifanye kazi ya Mungu. Mjifanyie mifuko ambayo isiyochakaa. Mifuko yetu haina kitu, maana hatuna sadaka. Hatujajifanyia mifuko isiyochakaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie mtu shika sikio lako.
Shika sikio lako.
Enda ukauze kuku yako,
Nenda ukauze kuku yako.
ukuje utoe sadaka. Ndio ujifanyie mifuko isiyochakaa. In the mighty name of Jesus. Viewers at from wherever you are, this is Easter Church. Na hii ni ibada ya pili ambapo nilikuwa nahubiria watu kuhusu kupoteza nafsi ili wakaiokoe pale mbinguni. Na tumesoma mambo mengi na tumeelewa mambo mengi ambayo hata hatukutarajia kuyapata. Lakini tumejua ufalme wa Mungu hauko katika wingi wa vitu ambavyo tuko navyo, lakini ufalme wa Mungu uko katika roho zetu ambazo zinamtafuta na kumulilia kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawaalika kwa ibada zetu Jumapili ijayo, ambapo first service tunaanza saa 2:30, tukimaliza saa 3:30, na ibada ya pili main service tunaichukulia hapo saa 4 kamili, tukimaliza saa 7:30. Mkifika hapa, Mungu wa amani atapata kuwabariki na Mungu wa amani atapata kuwainua.
Amen.
Kwa sababu nawapenda watazamaji wangu, sitawaacha hivyo.
Amen.
Tawasomea kitabu moja ambayo ni ya Matthew 10:37, ndio mpate kujua hamwezi kupendeza Mungu wakati mnapenda vitu mnamwacha Mungu. Ndio mjue hamwezi pendeza Mungu wakati mnapenda watoto wenu, mnawalisha, mnawavalisha, mnawapeleka shule na Mungu mnamwacha. Wakati mnapenda wazazi wenu, mnawanunulia blanketi ya kujifunika na Mungu mnamwacha. Wakati ambapo mnafanya vitu ambavyo vinawapendeza, mnafanya kile kinapendeza Mungu. Tusomee tu kwa sababu ya mtazamaji kitabu ya mwisho ambayo ni kitabu ya Matthew 10 mstari wa 37.
Matthew 10 verse 37 nitasoma. Biblia inasema, apendaye baba au mama kuliko mimi.